Padri Thomas aliyezaliwa mwaka 1961 kijiji cha Chakeni katika tarafa ya Mashati wilaya ya Rorya mkoani Kilimanjaro amefariki baada ya kusumbuliwa na maradhi ya moyo. Katika uhai wake, marehemu Thomas aliyetumikia kanisa Katoliki kwa miaka 28. Askofu Agostino Shao amemwelezea Padri Thomas muumini imara aliyejitoa kwa ajili ya kulitumikia kanisa Katoliki kwa moyo wake wote wakati wa uhai wake.
Hili umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
Akitoa salamu kwa niaba ya serikali katika mazishi hayo, mkuu wa wilaya Kati Marina Joel Thomas amesema serikali inaungana na kanisa kuomboleza msiba huo mzito na kuwaomba waumini wa kanisa Katoliki jimbo la Zanzibar kuwa na subra kufuatia msiba huo.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwanza nawapeni pole familia, ndugu, jamaa na marafiki wote na waumini wote kwa msiba huu mzito ambao umetokea. Serikali ipo pamoja na nyinyi katika maombolezo haya. Tumwombee baba Padre apumzike kwa amani.
Nikiripoti mimi ni Saka Mohamed Manti wa ZBC.